Kanisa la Philadelphia Miracle Ministry Church linalopatikana kwenye anwani ya 83 Anderson Highway, Winnipeg, Manitoba, linaloongozwa na mchungaji Teo Mthumwa, wanakukaribisha kwenye ibada zao kama ratiba ifuatayo. Siku ya Jumatano saa 1 jioni tunakuwa na usomi wa Biblia, na kila siku ya Alhamis kuna maombezi jioni, na kila siku ya Ijumaa tunakuwa na ibada kuanzia saa 12 jioni hadi saa 2 kamili usiku, na kila Jumamosi kunakuwa na mazoezi ya waimbaji jioni, na kila Jumapili kuanzia saa 5:30 asubuhi hadi saa 7:30 mchana. Nyote mnakaribishwa.
Ya, tunashukuru tena sana siku ya leo kwa ajili ya neno ambao, kwa ajili ya wakati Mungu ametupatia muda kama na huyu wakati ya kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo mpendwa, nataka uwe connected na uwe kabisa kimakini, kwa sababu kuna neno Mungu atazungumza na weye kupitia ujumbe wa siku ya leo.
Amen.
Leo dunia mzima iko ina hatukuenda kumakazi leo kwa sababu imeitwa kuwa Vendredi Saint. Alafu hiyo Vendredi Saint haiandikiwe mu Biblia, lakini kuna historia ya mzuri mu Biblia yenye inaweza kutuambia ya kwamba Yesu Kristo ni kweli, Yesu alikufa msalabani. Na message ambayo niko nayo leo, niko ninasema kugusia juu ya nguvu ya msalaba. Haleluya!
Amen.
Nguvu ya msalaba. Unajua msalaba ni fasi pazuri kwenye tumepata uhai, tumepata uzima. Bila msalaba injili haingelikuwa na puissance, haingelikuwa na nguvu. Yesu hangelikufa kama leo hatuwezi kujitapia huyo Yesu, sababu manabii wengi walikufaka lakini hawakufufukaka. Acha nikwambie wewe mwenyewe unanifuata hata ku Facebook, wanabii wengi walipita katika dunia hii. Wakina Muhammad alikuwa nabii mkubwa sana, lakini alikufaka na hakufufukaka. Nabii mmoja ambaye wengine wanasema ndio nabii wa mwisho au ndio wanasema vile, lakini haiko vile, ndio Biblia inatuambia. Aseme Nabii Branham. Nabii Branham alikufaka na aksida na akakufaka na hakufufukaka. Lakini tuna nabii mkubwa ambao ni nabii wa manabii, jina lake Yesu Kristo.
Amen.
Jina huyu nabii alikufaka na wakamtundika kumsalaba. Na hiyo mafundisho ya msalaba ni mafundisho mazuri, kwa sababu Paulo ambaye aliweza kuigusia, aliweza kugusia. Kama uko na Biblia yako, tutasoma ndani ya kitabu ya Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Wenye wako wanaandika, inasema kichwa ya neno ya leo inasema the power of the cross of Jesus. Kuna nguvu ya msalaba wa Yesu Kristo.
Amen.
Yesu kukufa msalabani kuna nguvu, sababu injili haingelipata nguvu kama Yesu hakukufa msalabani. Shetani alipima kuarete na kuzuia ile mateso ya Yesu Kristo msalabani, kwa sababu ilitabiriwa na wakina Nabii Isaya, hakika Yesu atakufa kwa ajili ya kuokoa ulimwengu. Kama leo niko nasimama kuhubiri injili, ni kwa sababu kuna mtu mwenye alilipaka deni yangu, kuna mtu mwenye alipea kapri He paid the price so that I can be here. Ni ule Yesu Kristo. Tulinasema katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, huyu ni Paulo kunaambia Wakorinto. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 nasema hivi: hivi mahubiri ya kufa kwa Kristo juu ya msalaba yanahesabiwa kuwa upumbavu kwa wale wanaopotea, lakini kwa sisi tunaokolewa ni uwezo wa Mungu. Haleluya. Aseme mafundisho ya msalaba kwa wale wanaoamini, wale wanaopotea wanaona kama ni upumbavu, lakini kwa wale wanaookoka wanajua ya kwamba hiyo ni power, ni puissance ya Injili. Hatuwezi kuhubiri Yesu Kristo kama hatuhubiri kufa na kufufuka kwake. Unajua leo unapaswa ujue kwa nini wanasema Vendredi Saint. Hatuko tuna celebrate hii siku ya leo, hapana. Tuko tu sisi wa Kristo kama tunakuja ukumbusha maandiko ya kwamba wale wanaokuwa wakizarau mafundisho ya msalaba, aseme kwa wale wapumbavu. Biblia haiko mie njo minasema, lakini ni Biblia njo nataa watu kuwa wapumbavu. Biblia inatukana watu, si vile? Biblia inatukana watu, haiko mie inataa watu kuwa wapumbavu. Aseme kwa wale wapumbavu wanaoona mafundisho ya msalaba inakuwa kama ni upumbavu kwao, lakini kwa wale wanaokoa saa mimi na wewe wanaokoka ni uwezo, ni nguvu. Sababu pale msalabani kuna evenema kubwa ilipitikanaka pale, kuna changement ya histoire ilipatikanaka pale, kuna changement meme ya ulimwengu ilipitikana pale msalabani. Haleluya! Pale msalabani kulikuwa evenema yenye ilipitikanaka sawa ya Yoshua. Wakati Biblia inasema ya kwamba, sijui kama ni Joshua ambao walikuwa wanapigana akasimamisha jua, ni kusema ya kwamba pale msalabani ilikuwa kenzer, giza kaingia. Unajua giza kuingia ni kusema bale wenyewe wanasoma geography sawa somi samie Pasteur Theo aseme wakati jua inasimama wala wakati giza inaanguka, ni kusema ya kwamba globe terrestre ilikusimama. Lakini ni kusema ya kwamba ile wakati pazia lilipasuka, nini changement, saa ikasimama na univers ikasimama na atmosphère ikasimama na klima ikashanje. Haleluya! Na klima ikashanje. Yani ilikuwa mchana lakini giza ikaingia mchana mzima. Haikukuwa eclipse solaire juu tunajua ya kwamba seno eclipse solaire jua na mwezi bilikutanana gisi ba geography wanasemaka, alafu gisi gaingia ile tuna yenye basema mangala wanaita kibwisa pipa, ile njo wanaitaka, yani ya kwamba ile eclipse solaire haikukuwa eclipse solaire, ilikuwa katika saa 9 ya mchana. Aseme Yesu alipokuwa msalabani, alipokata roho, na ilikuwa saa 9 ya mchana, na jua na giza ikaingia. Haikukuwa tu pale kwa Golgotha, lakini katika ulimwengu mzima.
Yes, Lord.
Katika ulimwengu mzima. Ni kusema ya kwamba ile kufa yake ilibidi wakati anaposhuka kuzimu kukuwe changement fulani yenye nafanyika. Nakwambia, nataka nikuambie mpendwa mwenye unanifuata, kukufa kwa Yesu kuna changement ndani ya maisha yako. Kukufa kwa Yesu kuna pas kulileta changement ndani ya hii dunia mzima. Acha nikwambie ndani ya kitabu cha Waroma sura Gisi tunasema ya kwamba ni nguvu, nguvu ya msalaba. Katika msalaba ilikuwa ni habari za nguvu, ilikuwa habari za nguvu, upako, yani puissance ya Mungu lijimanifeste ile ile saa wakati Yesu alikufa msalabani. Kulikuwa puissance ya Mungu, kulikuwa intervention kutoka mbinguni. Haleluya! Tunapasha celebrate wana, tunapasha ikala tuwaze koma masia wetu aliweza kufa msalabani. Na mpenda Nabii Isaya anasema pale msalabani laana yetu aliichukua, pale msalabani magonjwa yako alichukua, probleme yako alichukua. Ni pale msalabani aliitika kukua uchi ili wewe uvale leo, aliitika kudharauliwa na kutemwa mate ili leo upate valere. Usikuwa unajidharau wakati wako Mkristo. Kuna yule aliyekufa kwa ajili yako msalabani. Jua ya kwamba kuna yule aliyejitoa kwa ajili yangu.
Amen.
Jina lake Yesu Kristo. Waroma sura ya kwanza mstari wa 16 nasema hivi. Aseme mimi sisikii haya juu ya habari njema, kwa sababu huyo ndiyo uwezo wa Mungu unaowaokoa wote wanaoamini, kwanza Wayuda na kisha watu na mataifa mengine vile vile. Haleluya. Nilikuambia ya kwamba mahubiri ya msalaba ni uwezo, ni nguvu kutoka kwa Mungu. Na ile nguvu, hatuwezi kuhubiri Injili, hatuwezi kuhubiri habari za Yesu Kristo kama hatuilink na msalaba, kama hatuilink na mateso ya Yesu Kristo msalabani. Ndio maana Waroma ndani ya kitabu Paulo anaambia Waroma ya kwamba mjue ya kwamba hii ni uwezo, Injili siwezi kuisikilia haya. Mtu mwenye atasikilia Injili haya ni kusema hayaokokaka. Kusema kuhubiri Injili hakuna masababu yoyote yenye neza acha wewe usihubiri Injili. Hakuna marezo zozote zenye unaweza kunipatia isipokuwa labda umeingia katika machanganyikio, lakini kuhubiri Injili tutaihubiri na hatutaisikilia haya.
Amen.
Haleluya! Kwa sababu ni uwezo wa Mungu, ni nguvu za Mungu, ni puissance kutoka mbinguni.
Amen. Amen.
Ndio maana tunapaswa tuhubiri neno la Mungu. Mpendwa, leo nilikuambia kwamba tuko na ongelea kwa ajili ya puissance ya msalaba wa Yesu. Turudie kwanza pale Goligota. Goligota ilikuwa ni mulima, Kalvari ilikuwa ni fasi kwenye balikuwa wanapeleka watu benye balikuwa banenda basulubisha, banenda, ilikuwa ni kutime ya Warome. Yule ambaye alikuwa anapashwa kuwa condamné à mort, yule ambaye mwenye alipashwa bamusulubishe, yaani bamukondane, balipashwa kuenda kumutundika pale kumsalaba ili watu wote wamuone na apate haya. Ona gisi Yesu alipata haya kwa ajili yako, alipata haya kwa ajili yangu. Pale kumsalaba kulikuwa evenema kubwa sana yenye eglize inapashwa ijue ya kwamba kanisa tunapashwa ijue kama leo tuko tunaongea juu ya kanisa, kanisa ilizaliwaka kumsalaba. L'église a été née à la croix. The church was born on the cross of Jesus. That was the first day that kulikuwa compensation, kulikuwa tofauti. Pale njo kulikuwa ka changement, pale njo kulikuwa ka nouvelle alliance. Haleluya. Tangia zamani, acha nikuambie Mkristo ambao unanifuata na ufuate mafundisho mzuri, Agano la Kale lilikuwa linatembea na alliance ya damu ya nyama. Ilikuwa natembea na agano, ilibidi bauwe nyama. Jeremy, in the Old Testament, they supposed to kill an animal for people to repent their sin, to get forgiveness.
Yeah, I know.
But in that moment, when Jesus accepted to die, He introduced the new covenant. We can't talk about the New Testament if we don't talk about the cross of Jesus, because that's the middle. In the cross of Jesus, he came to introduce the grace.
Amen.
You remember last time I was talking about the time, the biblical time. So on the cross, that was the place where we can talk about the new covenant. Hapo njo tunaongelea kwa ajili ya agano jipya. C'est le moment où Jésus venait introduire une nouvelle alliance. L'alliance qui est dans l'Ancien Testament, c'est une alliance qui est faite sur le sang des animaux. Mais ici, c'est lui-même qui s'offre. Ni yeye sasa anajiintroduire na kujifanya kuwa damu. Tofauti kati ya damu ya nyama na damu ya mtu. So he's supposed to be, alipashwa kufe ili damu yake leo, so that his blood, whenever you, that's why the moment you pray, you say, God, I need your blood.
Le sang de l'agneau.
I want your blood to protect me. Really, I'm telling you, even the devil is listening to me. Right now, I'm saying, he knows exactly there is a power in the blood of Jesus.
Yes.
Wherever you are, if you are sick, you call the blood of Jesus.
Amen.
Every sickness will go away.
Amen.
Will go away because nothing shall resist against the blood of Jesus.
Amen.
Damu ya Yesu ina nguvu. The blood of Jesus has power. If you pray, you really pray. We're supposed to call the blood of Jesus wherever we are, in the food we eat, because we are living last days.
Yes.
Tunaishi wakati ya mwisho, tunaishi wakati ambao dunia inajaa na giza. Kitu ambayo inaweza kutusaidia ni hiyo damu ya Yesu, the blood of Jesus. The Bible says in the cross, hapo kumulima ya Golgotha kulikuwa événement kubwa. Événement kubwa ambaye leo tuko tunajua ya kwamba msalaba wa Yesu iko puissance, iko kuna uwezo kupitia ile msalaba.
Amen.
Ninapenda zaidi sana, ninapenda mpendwa wewe mwenye unanifuata, nikuexplique kidogo gisi Yesu na maneno yenye alisemaka mbele ya kufe. Tena nadhani nishaka kukumbusha hizi maneno, sijui kama unakumbuka. I want to remind you the word that Jesus pronounced before he died. Hallelujah.
Amen.
Brothers and sisters, you may have your parent, you may have your relative. People want to know exactly before they die, what did Dad say? Hallelujah. Hey, Jeremy. Before Pastor Theo die, make sure you hear any last word, what he is saying. Before your mom die, before somebody relative, banapendaka basiki, wakati mtu anakufa, banapenda bajue alisema nini mbele ya kufe. What did they alisema nini? Na njoo ile maneno yenye mimi napenda leo tugusie, maneno ambayo Yesu alisemaka mbele ya kufe.
I know what he said before he died.
What did he say?
He said, "It's finished."
It's finished. We're gonna be there. He said it's finished. That's one of the words.
And he also said, "Father, Father, why have you forsaken me?"
We're gonna go slowly. Jesus when he died, wakati Yesu alikufa. Acha nikwambie, Yesu wanamubeba msalabani. Banamutia pale kumsalaba. Batu wote banamwangalia. Biblia inasema ya kwamba baliweza kukamata manguo yake hata bakaigabulana, bakapigania manguo zake. Jeremy, they were people, they took Jesus' clothes and they start fighting those soldiers. They start fighting because of those clothes. And they left him naked.
Who can be happy to see your brother, to see your friend, to see your daddy naked on the cross? So many people today want to see their pastors naked on the cross. So many people want to see their parents naked on the cross. But there is a power, there is a revival, there is a power in the cross of the Jesus. There is a power in the cross of Jesus. The Bible says, Biblia inasema ya kwamba hao wajeshi wakachukua mkuki. Haleluya. Bakachukua mkuki, bakatia kwa umbavu wa Yesu Kristo. Kwa umbavu wa Yesu Kristo, they put a flesh on his chest. They put a flesh.
They took a blade and then put it in his rib.
Yeah, in his rib. What came out there?
Blood and water.
Blood and water. Hallelujah. Thank you, Jeremy, to be a nice student. Biblia inasema ya kwamba walipomchomeka damu na maji katoka hapo msalabani. Damu na maji ikatoka msalabani. Kwa nini damu ilitoka msalabani? Kwa nini maji ilitoka msalabani? If you put, tukikata leo kumkono ya Baba Rosia hapa tuko naye. Sima nini njo tatoka?
Damu.
Damu. Why kwa Yesu damu njo maji, damu na maji katoka. Damu na maji katoka. Mpendwa, acha nikwambie, damu na maji ilitoka na ina sababu yake. Haleluya. Nani mwenye atanikumbusha? Nani mwenye atanikumbusha mwenye mko mnatufata na wenye biko natufata ku Facebook, evenema gani nyo najua mu maisha damu na maji natokaka?
Mimi naweza jibia.
Haleluya.
Amen. Naweza jibia wakati damu inatoka na maji na wakati mwanamke anajifungua.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Wakati, asante sana mtumishi wa Mungu. Wakati mwanamke anazaa, damu na maji inatokaka. Ile msalabani c'était symbolique ya kuonyesha kuna kuzaliwa upya, kuna naissance, kuna birth ambayo inaenda fanyika pale msalabani.
Amen. Amen.
Jeremy, you are still young. Hallelujah.
Amen.
You are still young. But I want to tell you, when women give birth, before even you came, the blood came from your mom. And also the water. Hallelujah. Ili inaonyesha ya kwamba, na ndio maana nilikuambia kwamba wakati Yesu alizaliwa, wakati Yesu alikufa msalabani, balipomtundika umbavu wake wakatia mkuki, maji ikatoka na damu. Ni alama ya kusema kuna Yesu anaenda hapo msalabani, kanisa inazaliwa. Kanisa inazaliwa. Lakini mbele ya pale kanisa izaliwe, kuna maneno Yesu alisemaka. Kuna maneno Yesu alisemaka, na hii maneno tutaisoma ndani ya vitabu mbili. Kitabu ya kwanza tutaenda kuisoma ni ndani ya kitabu ya Luka. Uandike mwenye naandika Luka sura ya 23 mstari wa 34. Kisha utasoma 43, kisha utasoma 46. Neno ya kwanza Yesu aliwezaka kusema msalabani, akasema hivi. Alafu Yesu akasema, Baba uwasamehe kwa maana hawajui jambo wanalolifanya. Haleluya. Aseme Baba uwasamehe, hawajue jambo wanalolifanya.
Hawajue jambo wanalolifanya, hawajue aseme Baba uwasamehe. Haleluya!
Amen.
Hapa Yesu msalabani anakuja sasa kuambia na kuintroduire ya kwamba kupitia mimi Yesu dunia mzima itapata msamaha. Kupitia damu yake Yesu sisi tutapata kukombolewa. Ndio maana mpendwa, msamaha ni njia mzuri ya kutubeba mbinguni. Unaweza kuwa unatumikia Mungu namna gani, lakini kama hauna msamaha mbinguni hautaingiaka.
Yeah. Mm.
Unaweza kuwa na upako, unaweza kutabiri namna gani, unaweza kuimba namna gani, unaweza kufunga namna gani, lakini kama hauyajua kurepent na kusamehe, na kusamehe ni kusahau.
Amen.
Kama hauyajua kusamehe, hautaingia mbinguni.
Mm.
Hata unahubiri namna gani, hata unakesha namna gani, hata uko na upako namna gani, lakini kama hauyajuaka tu kusamehe, mbinguni hautaingiaka.
Mm.
Yohane Mbatizaji alipokuya, message yake ilikuwa très clair, ilikuwa clear. Alikuwa akiambia watu repent your sin, tubuni dhambi zenu na mkapokee ufalme, Yesu yuko njiani.
Tubuni.
Mpendwa, hii sio wakati ya kuwekaweka vitu mkichwa yako, mwakili yako, mumawazo yako. Ni wakati ya kurepent na kutubu dhambi, ni kuikiri na kuisema.
God help us. Yeah.
Haleluya.
Amen.
Kuko watu wanaishi na watu ndani ya hypocrisy.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Mimi sitaki mtu akuishi na mimi na hypocrisy. Niambie niko free ili niache roho yangu kwa wazi. Haleluya.
Amen.
Repent your sin, ndio taingia mbinguni.
Mm.
So Yesu akasema ya kwamba uwasamehe kwa sababu hawajue nini wanalolifanya.
Hallelujah.
Msamaha ni kitu ya maana sana.
Mm.
Kama Yesu anasema uwasamehe, na mimi naomba Yesu akusamehe,
Mm.
na mimi naomba Yesu anisamehe.
Amen.
Maombi ya kweli ni maombi ya kuomba Mungu atusamehe, sababu mbinguni hakutaingia.
Ndiyo. Ndiyo.
Mbinguni haiko ya tate yetu, haiko ya shangazi yetu, haiko ya myomba yetu.
Mm. Mm.
Mbinguni hautaingia kwa sababu ulikuwa unahubiri. Mbinguni hautaingia kwa sababu wewe ulikuwa unaimba sana, ulikuwa unatoa sana. Mbinguni itaingia kama wakati kuna moyo safi.
Amen.
Moyo safi ndio itakuingiza mbinguni.
Mm.
Hili lilikuwa neno ya kwanza Yesu alisema uwasamehe. Lakini utakuta Wakristo wengi msamaha c'est un problème.
Mm.
Haleluya.
Mm.
Msamaha c'est un problème. Na njo Yesu ye mwenyewe aliweza kuambia wanafunzi wake kuwafundisha kuomba. Anasema hivi njo mtakavyoomba: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe wanaotukosea.
Mm. Mm. Mm.
Me utakuta mtu banamkosea. Haleluya.
Mm.
Eh bwana, itakuwa karare kwangu. I'm telling you the truth. Mama Jeremy, wewe ndio unaweza kuwa témoin wangu peut-être juu kama mimi nasema mimi naokoka, bibi yangu anaweza kutemwenye kama mimi naokoka wala hapana. Juko ba pasteur ba mwingine anaweza kuhubiri hapa menyumba kule kunyumba ni mpagani wa ajabu. Haleluya. Siwezi kupita ku Facebook na kuanza kuprepare mahubiri ya watu wenyewe walikukosea. Haleluya. Tunapasha kusamehe. Tunapasha kusamehe na kusamehe ni kuchange page, is a change, ni mawazo, una change na unabadilisha na unachange na unachange kabisa na unasema I forgot it. Wakati ungali una remember what people do to you, you don't hauwezi kuingia mbinguni. Na Yesu akikukuta mwa ile hali ya vile, hautaingia mbinguni.
Yesu.
Unapashwa kusamehe. Wewe mwenyewe unanifuata kule, unapashwa, Biblia inasema unapashwa kusamehe. Haleluya, unapashwa kusamehe. Kitu ya pili, Yesu alisema msalabani 43, Luka sura 23 mstari wa 43. Let me go put the light on. Biblia inasema hivi, Yesu akajibu, kweli ninakuambia wewe leo hii utakuwa pamoja nami katika paradiso. Haleluya. Leo mimi utakuwa pamoja nami katika paradiso. Huyu ni mtu ambaye alikuwa pembeni ya Yesu. Huyu ni bandi mwenye alikuwa pembeni ya Yesu. Mwingine alikuwa pembeni akamwambia Yesu, wewe sujitoshe kumsalaba. Wewe ulikuwa unafanya miujiza. Wewe ulikuwa unaokoa watu. Sajiokoe sasa. Lakini ule mwingine mwenye alikuwa pembeni, ule briga mwingine akasema, kwa kweli huyu mtu hakufanya kitu. Huyu Yesu wewe hakufanya kitu, angalia sisi tuliiba. Lakini wewe hakufanya kitu, bana tuwa na wewe. Yesu akamwambia huyu mtu, leo utakuwa pamoja na mimi katika paradiso. Tunajifunza nini pale mpendwa? Ndani ya hiyo maneno tunajikuta hali ya kushuka. Tunajikuta hali ndani ya hiyo hali ambayo huyu mtu alikuwa nayo, hali ya kujitambua. Kama tunajiita Wakristo, haiko kusema tunakuwa watakatifu kila siku. Haleluya.
Amen.
Haiko kusema mimi nikikwambia kitu, haiko kusema na mimi sikifanyake, mimi naponyokewa sababu niko mwanadamu. Lakini unapaswa kujitambua. Unapaswa kujua ya kwamba hiyo hali haiko hali ya mzuri. Huyu mtu aliweza kujitambua akasema sisi ni bamwizi. Sisi ni wamwizi. L'humilité précède la gloire. Hein, Jérémie, l'humilité précède la gloire. Kujua kushusha ina, when you humble yourself, you were able to get promotion. Hallelujah. Mukinande wenyewe wanajua Kinande wanasemaka da nifo moko unanifata pale huko, unanifata kule kule kwenu. Eske da nifo angali hapa kweli? Da nifo kama ungali sema amen.
Amen, papa.
Banasemaka o mwana molo akali anise. Nikisema mtoto mzuri anakulaka na baba yake. Mtoto wa kushuka anakula na baba. If when you want, kama unataka kukula, kama unataka kubarikiwa na baba yako, jua kumusikiliza. Haijali kuwe baba yako wa kimwili wala wa kiroho, lakini kala naye, sikiliza what he is saying. Leo imekuwa masababu na kujitetea. Saa ule mwenye alikuwa pembeni ilikuwa kujitetea, ngai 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 haiweza kujenga. Mimi unasikia mtu mulangaje yake iko tu ni ngai ngai ngai. Batu ba ndugu wetu wakusema mangala njo wanapendaka ngai nazalaka boye ngai ngai nasalaka boye ngai ngai. Ile ngai haitatufalia kitu. Tunataka maakte, tunataka tuone mabadiliko, tunataka tuone changement. Ama haiko kwetu saa Kongo mafrase za mrefu na kujitetea, lakini hakuna kitu mkichwa. Haleluya. Tusiwe watu wa kutaka kujitetea sana. L'humilité précède la gloire. Huyu mtu alijua kushuka na akasema, na Mungu na Yesu akamwambia leo utakuwa pamoja nami katika paradiso. Ndio maana siku moja Yesu aliona watoto wadogo akasema ya kwamba ufalme wa Mungu ni kama wa watoto wadogo, sio watu wa kujinua, sio watu wa kunini, lakini ni kama wa watoto wadogo. Le royaume des dieux appartient aux enfants.
Mtoto mdogo unaweza kumupiga, na narudia kwako, na narudia, where can I go? Tukwe sawa Petro mwenyewe Yesu aliwezaka kubambia sasa, na nyie mko hapa mko mnangoya nini? Batu walikuwa wanakuya wanakula mikate wana nini, na wewe uko hapo kunafanya nini? Petro akasema, Baba, tuende wapi? Tuende wapi?
Amen.
Kitu ya tatu, hatutakawia, tutaenda ku neno ya tatu ambayo Yesu aliwezaka kusema iko ndani ya kitabu ya Yohana, je crois, katika Yohana sura 19. Yohana sura 19 mstari wa 26.
Matthew 19.
Yohana
John.
sura 19 mstari wa 26 nasema hivi: basi wakati Yesu alipoona maana yake pale, alipoona mama yake pale na yule mwanafunzi aliyempenda akisimama karibu, akamwambia mama yake, Mama, sasa huyu ndiye mwana wako.
Tazama mwanao. Hapa inasema tazama mwanao.
Tazama mwanao. Hii ni swali ya Kongo. Anasema sasa Yesu akamwambia ule mama aseme, jua ya kwamba sasa huyu mwenye unaona hapa njoo mama yako. Hapa Mungu anatafuta sema nini?
Pendo.
Haleluya.
Amen.
Hapa Mungu anatafuta sema nini?
Ko 19, 16.
19:26.
Ah, 26.
Hapa Mungu anatafuta sema nini? Hapa Yesu alitafuta sema nini? Yesu alikuwa very clear hapa, alitafuta kutuonyesha ya kwamba wakati tunapookoka we become as a family, kwa sababu yeye alijua ya kwamba ako anaenda kufa. Haleluya, anaenda kufa. Iko sagisi leo ninaweza kuwa niko ready to die and I say Jeremy, this is your mom. Oh, Adasa is your sister. It means Jesus wants to be responsible. Hatuko hapa kwa ajili ya kuvunjana moyo, lakini ni wakati ya kujengana, ni wakati ya kujua mchungaji wewe mwenyewe unanifuata, ni wakati yako ya responsibility ya kukeep kondoo za Mungu. Sio wakati ya kusambalana. Pana wole kwa wenyewe biko wanasambalana saa hii. Nilikuwa très surpris. Nilikuwa très surpris na haikukuwa tu mie mwenyewe kama mchungaji, lakini mwa hii corona makanisa zilikuwa vide sana. Batu walikimbia makanisa sana. Unajiuliza biko wanakimbilia wapi na biko wanaenda wapi? Lakini kwa sababu muombaji Mama Jeremia alikuwa anasema hapa, baba yao uko na waréclamer. Maréclamations tu ziko na beba watu kubatosha mapenzi. Ulikuwa na servir Mungu bien na upako na mafuta na unabariki watu. Lakini unasikia roho anaanza kukuingia ndani, anaanza kukutembelea, anaanza kukupatia mafundisho, anaanza kukuonyesha, anaanza kukufundisha, unaanza pata maséminaires zengine zenye ziko kinyume ya mapenzi ya Mungu. Yesu akaambia mama, na huyu mama alikuwa ni Maria. Imagine tu Yesu iko naambia mama yake, anasema huyu mtoto, huyu mwenye unaona mama, huyu ndio sasa mtoto yako. Ni kusema iko napenda tuwe responsible. Iko sawa, ninaweza kumwambia Baba Rosi, huyu ndio mke wako Mama Rosi, huyu ndio nani? Kusema anataka kutuambia responsible, muwe unité. Yesu msalabani aliprêcher unité mbele ya kufe. Mbele ya kufa Yesu akatayarisha, akaambia mpendane, akasema ya kwamba we kijana, huyu ndio sasa mama yako.
Familia ya kiroho.
Akaumba familia kiroho. I love my church. Mimi napenda kanisa kwa sababu kanisa iko familia. Na wole mwenye anaweza kujitosha mwa hii the good family. I like mi napenda hii the family church. I value that family. Biesire, Biblia inasema ya kwamba asiyependa familia yake ya mwili ni kama mpagani. Ni kweli, lakini acha nikwambie hapo msalabani Yesu anakuya kupatia valeur famille chrétienne. L'église iko na familia.
Amen.
Haleluya! Kanisa ni family. Yo, hii ni mafundisho marefu, sijui tutaimaliza leo, lakini acha tuende kuneno ya ine yenye Yesu alisemaka. Ushare mwenyewe, wewe mko natufuata ku Facebook, ushare hii mafundisho na mtu mwingine aibarikiwe yako. Thème yetu ambayo tuko tunagusia ni nguvu ya msalaba wa Yesu Kristo. The power of the cross of Jesus. Neno ya ine ambayo Yesu aliweza kugusia iko pale ku Yohana sura 18 mstari wa 27. Yohana 10 S, Yohana 18, Yohana 19 tafadhali. Yohana 19 mstari wa 27 inasema hivi: na kisha akamwambia yule mwanafunzi, sasa huyu ndiye mama yako. Natokea saa ile mwanafunzi yule alimpeleka Maria kwake. Aseme sasa ile saa ule mwanafunzi akakamata Maria akampeleka Maria kwake.
Mm.
Yesu anaambia mama yake mwenye alimuzalaka, anaambia we mwanamke. Yesu we ako naambia mama yake, we mwanamke, mtoto wako huyu,
Mm-hmm.
na we kijana, mama yako huyu.
Yo. Mm.
Ule kijana alikuwa révélé, akachukua ule mama akampeleka. Acha nikwambie, Mungu anaweza kukuletea watu maisha, usibazarau,
Yes.
usibazarau, usibakamate sabi koropo. Jua ya kwamba I value them. Haleluya.
Amen.
Mm.
Jua ya kwamba Mungu amewatia pale kukulift na kukusaidia. Hakuna mwenye atajiinuaka mwa hii maisha isipokuwa kushindwa kwa jina la Yesu.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Hakutakuwa kayule mwenye anakuya maisha yako par hasard.
Mm.
Mungu alimuleta.
Mm.
Mungu alimuleta juu akuwe bénédiction kwako.
Mm.
Kizuri kibaya sie wanadamu. Kibaya sie wanadamu tunakwaka tu kaerere kadogo kama kosa tuka kidogo utakachukua na utakadevelope. Mais unasahau the goodness of that person. Unasahau ya kwamba ule mtu alikuwa baraka kwako.
Mm.
Neno ya mwisho naambia, neno ya ile ya ine namwambia we kijana, na huyu kijana akakamata ule mtu, akakamata Maria akamubeba kwake.
Mm.
Akamubeba Maria kwake, ni kusema ya kwamba aliona ya kwamba huyu mama siwezi tena kumwacha, mimi napata responsabilité.
Mm.
Unajua, jua ya kwamba uko responsable yangu.
Hallelujah. Yes. Yes.
Mimi nachekaka sana benye wanasemaka se tutaulizaka bapastere bataulizwaka.
Mm.
Ni kweli bapastere bataulizwa, mais na weye utaulizwaka juu ya pastere wako. Weye utaulizwaka. Batu mingi wanawazaka se bapastere tu njo ase bapastere bataulizwaka, na wewe utaulizwaka. Jua pa Yesu anasema kamata we na we mama na we kijana, njoo mama yako huyu. Na huyu kijana akakuwa révélé akamurécupérer Maria na kaenda naye kwake. Si ndio vile Biblia inasema?
Yeah.
Hamusomaye Biblia ni juu munaisomaka kiyuluyulu na njo akili na inakuwa hamuko révélé.
Wow.
Acha nikuambie kwamba Mungu anataka ukuwe responsable ya ule mtu mwenyewe uko pembeni yako.
Mm.
Aseme pasteur, na utaulizwaka juu ule pasteur mweko nahangaika. Roho yake iko na luma juu yako, na we utaulizwaka. Na utaulizwaka juu ya bapasteur. Mungu alikutia juu ule pasteur upembeni yako mujenga na umubariki, me huko najisikia sa unamuhate na utaulizwaka.
Mm.
Neno ya tano, Yesu, neno ya tano 28 nasema nini?
Mm.
Kisha Yesu akiwa anajua kwamba mambo yote yametimia, akasema hivi kusudi maandiko matakatifu yatimie.
Mm.
Haleluya.
Nina kiu.
Ninasikia kiu.
Yo baba. Mm.
Yesu akasema ninasikia kiu.
Mm. Mm.
Yesu anasema ninasikia kiu. Problema ni kwamba Yesu aliposikia kiu walimuletea vinaigre. Can you imagine Jesus? Can you imagine Jeremy? Someone is asking for water to drink. They gave him vinegar. How bitter is vinegar? How is sour? It doesn't even taste good. Mtu analomba maji wanamletea vinegre.
Mm.
What does it mean?
Mm.
Yesu anasikia kiu. Kunafika wakati mwingine unasikia people, unataka msaada kupitia watu wengine, unapenda help, lakini people abandon you. Banakuacha in the middle, banakuacha. Kuko watu kumudunia banabishasikia they were just abandoned. Bameachwa, bamesikia kiu. Kiu ni kusema ya kwamba mtu amesikia iko na hamu, iko na besoin, iko mushida. Yesu anaintroduire msalabani charité. Siku moja Yesu alikuwa kuna hubiri, asema nilisikia kiu, haukunipatia maji. Nilikuwa mgonjwa, haukukuja kuniona. Nilipata shida, haukunijua. Toka sikujue. Toka sikujue. Yesu anakuja kuintroduce. Hawezi kuokoka, hawezi kujiita Mkristo, hauna roho ya kusikilia watu wengine huruma. Batu mingi wananiambia ase mbona watu wanaokoka biko na roho mubaya? Ni kusema abaya okokaka tu. Biko mukanisa abaya okokaka. Haleluya. Inapasha wakati unaokoka mabadiliko ionekane. Usikilie watu wengine huruma. Hawezi kuwa Mkristo na hauna huruma. Hawezi kuwa Mkristo hauna huruma kwa bwana yako wala kwa bibi yako wala kwa watoto yako. You must feel the pain. Haleluya.
Mm.
Hawezi kuwa pastere ukose kusikilia kondoo yako huruma. Haleluya.
Mm.
Mimi naona hata hapa wakati ingine bibi yangu ananiambia aseme pastor, huyu mtu namsemesha, nasema I'm a pastor. For what happened? Kwa hiyo yote nyali kufanyizia, kwa yote nyali sema juu yako, lakini namwambia niko mchungaji. Mchungaji kazi yake ni kupokea. Mchungaji kazi yake ni kusikia, ni kukusanya, sio kugabula.
Mm.
Ni kusikia na kuleta amani.
Mm.
Haleluya. Yesu anasema ninasikia kiu. Ninasikia kiu, lakini wanamservire, wanampatia vinega. Neno ya sita mbele tumalize. Mstari wa 30.
Neno ya 6 kumustari 30 nasema hivi: wakati Yesu alipokwisha kumeza ile divai akasema yote yamekwisha. Njo neno yako Jeremi.
Inaitwa siki, ndio wanaita kwa Kiswahili.
Basiki
Na Yesu alipo sema basi, Yesu alipokwisha kunywa ile siki.
Donc iko pale kumusalaba, kiu ilishamumaliza. Balisha juna jua, acha nikwambie, sijua kama we damu shakutoka. Ba mama baby kwa hapa balishazala wanajua. Mwanamke sana maliza kuzala binjala benye anakuwa navyo vya muende mkaone. Juu alitosha damu. Damu ilimutoka. Nakumbuka nilikuwa niko na kovu mwako mgulu hapa, damu ilinitokana ningali mtoto mdogo. Wakati damu inakutoka sana, kiu inakupataka. Nishawahi kuona mtu mwenye alipigwa masasi. Masasi. Mtu anapigwa masasi. Nishamuona mimi. Na ule mtu kiu kwa sababu damu inamtoka, kiu ndio inakuwa ya mingi, munipatie mai. Haleluya. Na ukiona mtu wakati ko mgonjwa sana, alama ya mbele ya kufa nasema munipatie mai. Baba Rosiko munganga hapa alitumika sana muhopitale. Ukiona mtu kwa lagoni sana, kiu inakuwa grave. Sema unipatie mai. Jua ule mtu iko nasema bye bye. Bope sanga ya komela. Haleluya. Aseme akasema hapa neno ya mwisho, aseme yote yametimilika. Yesu akasema yote yamekwisha. Yesu anamaliza kila kitu, aseme historia yote, mena tout est accompli. Yote yamekwisha. Msalabani yote yamekwisha. Sur la croix kila kitu yote imekwisha. Msalabani zambi zako zimetundikwa, magonjwa yako imetundikwa. Acha nikwambie, Yesu kukufa msalabani inafananishwa na hiyo alama ya msalaba ya Yesu ni kama hii nyoka yenyewe waliweza wakati Waisraeli walikuwa jangwani, aseme manyoka zikawalumaka, na alafu waliweza kukamata nyoka moja wakaitia nyoka ya shaba. Yesu ni alama ya nyoka ya shaba. Wote walipokuwa wakiangalia ile nyoka walipata uponyaji. Ndio maana ndani ya maisha yako Yesu ujue ya kwamba katika maombi yako uko unasema nasimamisha msalaba wa Yesu ndani ya nyumba yangu, nasimamisha msalaba wa Yesu ndani ya kanisa, nasimamisha msalaba wa Yesu ndani ya nyumba yangu.
Amen.
Sababu nyoka, sie tulikuwa mukaa yetu, mimi sikulumiwa na nyoka, lakini tulikuwa na watu wengine wenye manyoka ziliwalumaka. Wakati nyoka na kulumaka, banasema kusikunye mai kwa sababu kiu inakuwa ya mingi sana. Sijui kama nyinyi mshasikia zile habari, lakini sisi tulikuwa na watu wenye manyoka ziliwalumamuka. Kondisi basi ukikunya unakunya maji njo unaongeza nini? Sumu. Haleluya. Yesu ni kama ile nyoka ya shaba waliosimamisha katika jangwa, na yule aliyekuwa akiangalia ile nyoka alikuwa anapata uponyaji. Do you listen that, Jeremy? In the desert they lift a snake because all of the Israelite people, the snakes bites all of them. But Moses received a message from God to put a snake. So whoever look at that snake will get healed. That's why Jesus
Bronze snake.
represents the snake. That's why ndio maana nataka nikwambie ya kwamba nyoka haiko tu nyoka mbaya. Haleluya.
Nyoka wakati mwingine tunagusiaka nyoka ndani ya kitabu cha nini, lakini nyoka ingine Yesu anaitwa nyoka ya shaba, kwa sababu kila mtu wote akiangalia kumsalaba anapata uponyaji. Ndio maana natangazia mwenyeko mgonjwa, natangazia mwenyeko na probleme, angalie Yesu Kristo, angalie msalaba wa Yesu. Kuna uponyaji ndani ya maisha yako kupitia damu ya Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Neno ya mwisho na tumalize, turudie katika Luka. Na njia ya mwisho na tumalizie pale bandugu, hii mafundisho ya nguvu ya msalaba. Yesu akalalamika kwa sauti. Ni Luka, wewe mwenyewe uko nasoma Luka sura 23 mstari wa 46. Luka 23 mstari wa 46 nasema hivi: Yesu akalalamika kwa sauti kubwa akisema, Baba, nitatoa uzima wangu kwako.
Yesu
Yesu akalia kwa sauti kubwa.
akalia kwa sauti kuu akasema, E Baba.
Sema kwa ile Swahili.
Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Mikononi mwako naiweka roho yangu. Mpendwa, Yesu hapa anakuja kutufundisha ya kwamba roho zetu ni mikono ya Mungu, ni ndani ya mikono ya Mungu, haiko ndani ya mikono ya wachawi.
Amen.
Ule mchawi mwenye anaweza kujipiga kifua seko na roho ya Teo anajidanganya. Ule mchawi mwenye anaweza kujipiga kifua kwamba atachezea roho yako anajidanganya. Roho yako ni katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Bachawi wapende wasipopenda, roho yangu inafunikwa katika damu ya Yesu Kristo. Msalabani njo maneno yenye ilifanyikaka, histoire kubwa yenye ni histoire ya ukombozi, the power of the cross of Jesus, ambayo imetuletea wokovu, ambayo inakuja kuintroduire saison ya mupya ya neema ambayo tuko ndani leo. Neema ilianzia msalabani, hapo njo alianzisha neema, na leo tuko tunanaje muneema ambayo inaenda kufika kumwisho yake. Mkristo ambaye unanifuata, tusichezeshe neema.
Mm.
Haiko wakati ya kuchezesha. Pastor mwenye uko unanifuata, haiko wakati ya kubembeleza Bakristo mkanisa na kuanza kuwabembeleza. Sio neema iko nafika kumwisho, ni wakati ya kujililia mwenyewe. Haleluya. Nilisahau kukwambia ile neno, unaweza kuiongeza. Yesu aliambia Maria na wengine, se ujililie wewe mwenyewe. Haleluya. Jililie wewe mwenyewe kwa roho yako. Haiko wakati ya kubembeleza. Mimi nishakwambia sio wakati ya kubembeleza. It's not time. Na mimi niko natafuta uzima wa roho yangu nisikose kuingia mbinguni. Kama utanisikia unisikie, usiponisikia etalio. Haleluya. Etalio ya kwa sababu ni wakati ya kutafuta uzima wa milele, sio wakati ya madistraction. Hata usiniletee habari za madistraction, no vilikuwa hivi vilienda hivi. Niko natafuta kutengeneza roho yangu, kwa sababu tunaishi siku za mwisho, tunaishi wakati giza. Mimi sijue kama wewe uko unaona ige. Mimi ningelikuwa wewe, njoo wakati ya kumtumikia avec force, njoo wakati ya kumtumikia saa mwenyewe utakufa kesho. Njoo wakati ya kuservire Mungu. Lakini imekuwa wakati yenye Bakristo wanaanza kuleta masababu nini nini. Eh bwana, bakia na masababu zako, nasonga mbele, mimi niko naenda mbinguni. Mungu awabariki na acha tumalizie pale, na Jumapili tutakuwa pamoja nawe na tuta celebrate kufufuka kwa Yesu Kristo. Unajua, acha nikwambie wewe Mkristo ambao unanifuata, juu ya ma celebration, Biblia inaacha uhuru. Utasoma katika Waroma 14 mstari wa 5. Biblia inasema, acha tuisome kwa haraka. Baba Rosi tusomee hayo kama uko na Roma 14 mstari wa 10 sura 14 mstari wa 5 inasema nini juu ya masherehe?
Waroma
Mimi nataka kukwambia kwamba kama kanisa inapaswa kucelebrate kukufa na kufu 14 mstari wa 5.
14 mstari wa 5. Warumi 14. Nazungumza mtu mmoja afanya niyo. Mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku. Mwingine aona siku zote kuwa sawasawa.
Njo
Kila mtu anadhibitike katika akili zake mwenyewe.
Wow. 14 mstari.
Sijua kama Barozi anaweza kuirépéter na mimi nitafute mui version yangu.
Nasema hivi, tunasoma katika kitabu cha Warumi 14 mstari wa 5.
5.
Mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku.
Mtu mmoja afanya tofauti katika siku na siku.
Mwingine aona siku zote kuwa sawasawa.
Bengine banaona siku zote kuwa sawasawa. Mwingine anaweza kuicélébrer leo, iko na célébrer anniversaire yake, hautamkataza.
Kila mtu adhibitike na adhibitike katika akili zake mwenyewe.
Kila mwenyewe, kila mtu afurahie, donc azibitike, yani
Kama
afurahie katika
Weka iko dhambi.
katika siku yake mwenyewe.
Katika siku yake mwenyewe. 15:4.
Oh God, help us.
Acha nisome mu Kiswahili ya Kongo.
Ni 5 14.
14:5. Nasema hivi: watu wamoja wanahesabu siku fulani kuwa yenye maana zaidi kuliko siku zingine. Unasikia? Lakini wengine wanahesabu siku zote kuwa sawasawa. Kwa hiyo kila mtu asadiki sawa vile anavyowaza yeye mwenyewe. Usadiki gisi unavyowaza wewe mwenyewe. Lakini nataka kuambia kufufuka kwa Yesu, kufa na kufufuka kwa Yesu, tunapasha kuicelebrate. Ukuye dimanche, vala muzuri.
Kanisa la Philadelphia Miracle Ministry Church linalopatikana kwenye anwani ya 83 Anderson Highway, Winnipeg, Manitoba, linaloongozwa na mchungaji Teo Mthumwa, wanakukaribisha kwenye ibada zao kama ratiba ifuatayo. Siku ya Jumatano saa 1 jioni tunakuwa na usomi wa Biblia, na kila siku ya Alhamis kuna maombezi jioni, na kila siku ya Ijumaa tunakuwa na ibada kuanzia saa 12 jioni hadi saa 2 kamili usiku, na kila Jumamosi kunakuwa na mazoezi ya waimbaji jioni, na kila Jumapili kuanzia saa 5:30 asubuhi hadi saa 7:30 mchana. Nyote mnakaribishwa.